Zaidi ya watu 100 kutoka maeneo mbalimbali wamejitokeza kutambua makaburi ya ndugu zao waliozikwa katika eneo la Ufi Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam. Makaburi hayo yanahamishwa ili kupisha upanuzi na ujenzi wa barabara ya Ufi Ubungo Maziwa Shekilango inayotakiwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Katika eneo hilo makaburi yote yaliyopo karibu na barabara hiyo ambayo idadi yake hasa haijafahamika yanatakiwa kuondolewa kupisha ujenzi huo utakaotekelezwa na mkandarasi wa China Sichuan Road and Bridge Group Corporation Limited SRBG anayehusika na upanuzi wa barabara ya Ubungo Kimara na barabara shinikizi za Morogoro na Kawawa. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa juzi Jumatano Septemba 25 mwaka 2024, mkandarasi SRBG ametoa siku 7 hadi Oktoba 2 mwaka 2024 ndugu kujitokeza ofisi za serikali ya mtaa wa Kisiwani kwa ajili ya utambuzi kabla ya kuhamishwa. Akizungumza na Mwananchi Digital, mwenyekiti wa mtaa wa Kisiwa Ovin Ndimbo amesema ndugu walianza kujitokeza katika ofisi hizo kuanzia Agosti mwaka 2024 baada ya kupata taarifa zilizokuwa zinatolewa na mkandarasi huyo maeneo mbalimbali ikiwemo msikitini na makanisani. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ubungo Kisiwani Tatu Ali amesema waliozikwa katika eneo hilo ni wengi na kuna baadhi ya makaburi yamefutika. Tatu amesema wao kama serikali za mtaa bado hawajui kama kuna eneo lingine limeandaliwa kwa ajili ya kuzika, isipokuwa wakishapata idadi kamili watakubaliana kwa pamoja cha kufanya au kutafuta sehemu ya kwenda kuzika. Tatu amesema waliozikwa katika eneo hilo wametoka maeneo mbalimbali ikiwemo Mabibo na Manzese, na barabara hiyo inatakiwa kufukuliwa na kujengwa. Tatizo kuwapata ndugu wa marehemu imekuwa changamoto. Hamida Lisa ni miongoni mwa waliojitokeza kuandika jina lake baada ya ndugu yake kuzikwa katika eneo hilo tangu mwaka 2005, ambapo wamesema kikubwa wanasubiri utaratibu. Amesema kwa kuwa serikali inataka kufanya jambo la maendeleo, kwake haina shida iwapo watakaa na kuzungumza pamoja na kukubaliana.